Mtazamaji wa Ayoma Media, tukazungumze na mwenyekiti wa matawi ya Azam FC kanda ya Kusini. Tunafahamu kabisa kila timu ambayo inaenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam itakuta wenyeji, itakuta viongozi wa matawi, itakuta pia na wale ambao wapo juu ya matawi yote. Lakini leo tuko na mwenyekiti wa matawi ya Azam FC kanda ya Kusini. Atueleze tu ameipokea timu, yuko hapa, yeye ni mwenyeji hapa Lindi, yeye ni mwenyeji katika uwanja huu wa Majaliwa. Atueleze tu mazingira yalivyo, hali ya hewa pia, lakini pia matarajio yake kuelekea katika mchezo wa kesho. Yeye ni wa Lindi lakini shabiki wa Azam FC. Habari yako?
Mzuri dada.
Angalia kamera huku tafuta tuendelee. Kwema?
Kwema dada.
Mzima?
Mzima kabisa.
Lindi vipi huku, mnajivunia kitu gani hasa?
Chumvi na samaki.
Chumvi na samaki na korosho.
Na korosho. Yeah.
Kwa tukikaa hizi siku mbili tatu hapa
Korosho kama kawaida.
tueleze tu namna ambavyo umepokea timu ya Azam FC mara baada ya kuja hapa Lindi hapo jana, lakini mpaka leo tunaishuhudia ipo uwanjani inafanya mazoezi.
Kwa jina naitwa Omari Saidi Mangila, ni mwenyekiti wa matawi ya Azam kanda ya Kusini, ikiwemo Lindi, Mtwara na wilaya zake. Yeah.
Umepokea timu jana na leo uko hapa kama mwenyeji pia kwa ajili tu ya maandalizi ya klabu kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Namungo FC. Tueleze tu namna ambavyo hali ilivyo kwanza kwa upande wa kanda hii ya Kusini, kwa sababu wengi wao ni wageni. Pia tunafahamu baadhi ya wachezaji hawakuwahi kufika.
Timu tumeipokea jana majira ya saa 3 usiku. Nilikuwa nao, nimekula nao na nimeongea na kocha, anasema wachezaji wote wako vizuri na wana morali mzuri kabisa na matokeo yatakuwa mazuri sana tu.
Matokeo yatakuwa mazuri. Wewe ni mwenyeji wa Lindi. Hebu tueleze tu namna ambavyo Namungo wakiwa uwanjani katika uwanja huu wa nyumbani, kwa sababu wao wanatumia kama uwanja wa nyumbani, wanakuwa na pressure kiasi gani, au uwanja huu wanautumiaje wao kama Namungo wakiwa nyumbani?
Uwanja unaruhusu, hauna tofauti na Azam Complex.
Kabisa.
Na mwaka jana walikuja uwanja wa Ilulu, uwanja ulikuwa mbaya, lakini chini ya uongozi wa tawi la Fadha au tawi la Idrisa Nasolo Fadha la Lindi mjini tulipata matokeo, tuliwapiga 2-1. Kwa hiyo moto ni ule ule,
Mnawaambia Namungo moto ni ule ule.
moto ni ule ule
Mashabiki wa Azam FC sasa hivi mnatamba sana.
sana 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 sana, tunatamba sana, tunajidai.
Kwa nini? Kitu gani ambacho kinawapa ujasiri wa kutamba na kujidai hasa?
Unauliza tena, timu bora, timu bora, bidhaa bora, ina uwanja bora, ina basi bora, ina wachezaji bora.
Twende hapo kwenye timu bora. Ina vitu gani? Okay. Twende kwa wachezaji bora. Tushuke nao wachezaji bora ambao
Prince Dube nadhani unamjua,
watazamaji wanamfahamu vizuri.
wanamfahamu vizuri kabisa. Kuna kale katoto kale Tepo, nisaidie kwanza, Tepo nini? Tepo G, D, nani? Tepo JR.
Na Kipre JR, Kipre Junior.
Kipre Junior, Kipre Junior. Yeah, yule mwa Ivory Coast yule. Akikunja bukta shughuli nadhani wanaijua. Na nafurahi list iliyokuja huku. Grade 1. Grade 1. Ile list ile ya Ilomo wa mnyama ilocheza na Yanga ndo list ambayo imekuja huku. Dube yupo, Kipre yupo, Maliku Ndowe yupo, Sospeter Bajana yupo, Daniel Amo yupo, Idinado yupo, Sopu yupo, Amo yupo, listi mzima iko hapa.
Hamna wasiwasi kabisa.
Tuna wasiwasi na uwanja nadhani unaruhusu kama unavyouona. Hauna tofauti sana na Chamanzi isipokuwa huu sio kama ule Chamanzi ni class. Kwanza kama ukijua Azam ni class.
Najivunia kwa sababu ni timu pekee ambayo ina uwanja mzuri.
Ni class, ni class, sio uwanja mzuri tu. Kila kitu kwetu ni kizuri. Kitu gani kiko tofauti? Hivi jezi unaionaje? Jezi ni mzuri, basi nzuri, wachezaji wazuri. Hata wachezaji wetu Mahesam Boy, wewe unawaona?
Hapo sasa mbona kama unataka kunilazimisha mimi niamini kama handsome boy?
Kwani Prince Dube unamwonaje? Prince Dube unamwonaje? Handsome bwana Prince. Sio kichwa kikikawa hii, no. Prince ni handsome bwana.
Tuendelee.
Aya.
Unazungumzaje michezo ya kesho kwanza? Namungo wao wametoka kupoteza, tunafahamu, dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Azam FC wana rekodi nzuri kushinda mechi 5 mfululizo. Hivi hilo unalifahamu?
Nalifahamu sana.
Na linawapa pia ile kiburi kwamba tunaendeleza zile mechi.
Tuna morali kubwa, tunawaheshimu Namungo, ni timu bora, wako vizuri. Nafikiri sio wageni sana kwenye ligi, wamecheza shirikisho, wamefika nafikiri hadi hatua ya makundi, lakini tunawaheshimu. Ila kwa kesho Watatusamehe.
Kesho watawasamehe.
Watatusamehe.
Tuzungumzie namna ambavyo unautazamia mchezo wa kesho, pengine kutakuwa kuna ugumu wote kutokana labda na namna ambavyo wachezaji watakuja kukutana wote wakihitaji alama tatu siku ya kesho.
Ya, ugumu utakuwepo kwa sababu Namungo ametoka kupoteza. Na sisi tunataka kuweka rekodi mechi ya 6
Huku kuna wanaoweka rekodi ya unbeaten wanaitafuta mechi ya 47, nyie mnaitafuta mechi ya 40, mechi ya 6 kufungwa.
chini ya Karim Mangonga au Karimu Mangonga Ongala. Karimu.
Karimu tena.
Yeah. Karim Mangonga ni Karimu. Unajua?
Jamani, mimi najua itwa Kali Ongara au ndo mmemwendelezea?
Ndio Karimu. Shortcut kumodoa. Kumodoa.
Watu wa Lindi mna maneno.
Hamna, tunamodoa majina kwani Fatuma si anaitwa Feti? Si umemodoa?
Wacha bana.
Eh. Feti.
Ndio ile ya Jacqueline kuitwa Jack.
Yeah, kumodoa.
Ah, Omari kuitwa Omi.
Omigai ambaye ndo mimi hapa mwenyewe. King of Kusini, King of Kusini.
Mnamodoa. Wewe ni nani?
King of Kusini.
King of Kusini.
Kinu.
Kinu.
Yeah, yani kinu.
Kinu.
Kinu kile cha kutwangia unakijua kile?
Eh, kwa nini Kinu sasa?
Sasa ndo top huku.
Wewe ndo baba.
Mimi ndo baba lao huku. Kila kitu, mambo yote yako sawa kabisa. Mambo yote.
Vipi kwa upande wa mashabiki wa Azam FC, namna ambavyo, kwa sababu wewe ni kiongozi wa matawi yote ya kanda hii ya kusini, wangapi wako tayari kuja kushuhudia mchezo? Lakini pia ukiangalia amsha amsha, kwa sababu kuna mashabiki pia kutoka Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam nimewapokea. Kesho asubuhi Mungu akijalia kufika salama, napokea mashabiki kutoka Mtwara, napokea mashabiki kutoka Newala. Mna matawi ya Azam mpaka Ruangwa.
Okay.
Mpaka Ruangwa kuna tawi. Kuna tawi la Ruangwa palipo. Wametupokea, nashukuru sana. Azam FC kadiri miaka inavyokwenda matawi yanaongezeka.
Na hilo mnajivunia kama viongozi kwa jitihada mnazozifanya.
Ya, tunafanya jitihada kubwa sana kwa sababu sasa tuna tawi Ruangwa, tuna tawi Mtwara, tuna tawi Newala. Newala huko ndo usiseme kwa kina Chilunda huko. Kwa kina Chilunda ndo kuna matawi kama yote. Kuna matawi kama yote. Kwa hiyo tunajivunia.
Zungumza nao pia hapa mashabiki wa Azam FC.
Ya kesho Mwenyezi Mungu akitujalia kuamka salama, vibe iwe ya kutosha, waje uwanjani, tuje tuipe hamasa timu yetu, tuendeleze rekodi yetu. Sina mengi ya kuongea.
Shukrani sana.
Asante sana.